الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء، ولكننا نسألك اللطف فيه. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند العذاب، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة. وارزقنا اللهم بفضلك وكرمك ومنك النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi wa Mola wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa leo Ijumaa, tukiwa leo tumepokea mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi alozaliwa kipenzi wa Mola, kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwezi huu wa kipenzi chake kutuingilia sisi, ama mwezi wa kuzaliwa habibu wake uwe ni mwezi ambao kwamba kutazalika kwetu sisi akhlaq za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwe ni mwezi ambao kwamba tutakuwa zaidi katika kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwe ni mwezi ambao tutakithirisha zaidi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwe ni mwezi ambao kwamba tukitoka tumezidi mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya siku tukufu kama hii, kwa baraka ya sehemu tukufu kama hii, Mola Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sote madhambi yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atatulie matatizo yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mazito ya aina yote. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao ni wagonjwa wako hospitali, wako safarini, Mola Subhanahu wa Ta'ala awajalie shifa inshallah ta'ala. Ambao wana dhiki za dunia, dhiki ya kila aina, Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuingia mwezi huu mtukufu ni kuingia kwao hali mzuri ziwe zimeingia katika manyumba yetu na katika maisha yetu yote inshallah ta'ala. Tulikuwa katika khutba iliyopita tukiendelea kuwataja watu wenye sifa ambazo kwamba zapendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukawataja watu kwenye sifa ya kwanza, tukasema adhillatin ala almu'minina, ambayo imekuja katika aya ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Tukasema sifa ya kwanza ni adhillatin ala almu'minina. Sifa ya pili wanaopendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'izzatin ala alkafirina. Sifa ya tatu tukataja Mola Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu tawwabina, awapenda adhillatin ala almu'minina ni wale wenye kunyenyekea, wenye unyenyekevu, ambao wako humble, wanatawadhu mbele ya waumini wenzao, wakiambiwa kitu na muumini mwenzake yuko tayari kumsikiza. A'izzatin ala alkafirina tukasema ni kwa yule ambaye kwamba ana izzatun nafs, ana jeuri, ana kibri juu ya mafunzo ya makafiri, juu ya tamaduni za kikafiri. Yeye hakubali tamaduni kama hizo, hakubali mafunzo kama hayo. Yeye ametosheka na izza ya Uislamu, ametosheka na izza ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema Mungu awapenda at-tawwabina, ambao kwamba ni wengi wa kuleta tauba, na tukaelezea. Tukasema pia Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda almutatahhirina, wale ambao kwamba ni wingi wa kujitahirisha, kujitahirisha dhahiri yao, mavazi, nyumba zao, mitaa yao, yote ni misafi. Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda wenye kusafisha tabia zao zikawa ni tabia nzuri.
Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda wale wenye kusafisha nyoyo zao kuwa hawana chuki, hawana hasad, hawana kibri, hawana kujiona. Hawa ndio wallahu yuhibbul mutatahhirin. Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda watu ambao kwamba wamezitakasa nafsi zao. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nafsi hii wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Nafsi yule ambaye kwamba ataisafisha nafsi yake isiwe na sifa chafu za kibri, hasad, hiqdi, basi huyo amefaulu kuwa moyo wake ameutakasa, ameusafisha, hauna kitu dhidi ya mu'min mwenzake, bali hauna kitu hata dhidi ya soko Muislamu. Yeye moyo wake ni salimu sadri, hana halali usiku katika moyo wake akawa ana kitu dhidi ya mtu mwenzake Muislamu. Mimbabi aula kuwa mamake ama babake ama familia yake ama mke wake ama mume wake. Yani akilala usiku hakuna kitu katika moyo wake ambapo kwamba chamkera kuwa sijasamehe mtu ama fulani amenifanya kadha. Yeye akilala ashasamehe kila mtu. Tukasema Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda almuhsinina, wale ambao Mungu atuambia wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mola awapenda wenye kufanya ihsan, na tukaeleza ihsan, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Tukaeleza al-ihsan katika martaba ya sisi kwa sisi wanadamu, mtu kwa mke wake, kwa mume wake, mke kwa mume wake, kwa watoto, kwa wazazi, kila mahali atakana ihsan. Bali ihsan katika wanyama, bali katika kila kitu. Mtume asema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, kila unachokifanya mpaka kutembea. Mungu akwambia nini? Wala tamshi fil ardi maraha, hata kutembea kwako ardhi una ihsani nayo ukitembea nayo. Na katika kuwa na ihsani na ardhi, ukiwa na uchafu usitupe chini. Wewe ni mwenye kuhifadhi usafi wa mazingira. Hii ni ihsani ya kuifanyia ardhi. Mungu amekupa ardhi, Mungu amekufanya wewe. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mola afakhiri awaambia malaika wake kuwa mimi nitaumba kiumbe katika ardhi, kiumbe huu atakuwa ni khalifa, maanake atakuwa ni mwenye kuimarisha ardhi. Hata malaika wakashangaa, atajalu fiha man yufsidu wa yasfiku dimaa, yani waomba kiumbe atakuja kufanya ufisadi, atakuja kumwaga damu. Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua mambo nyewe hamuyajui. Mola akamuumba Adam, akajalia malaika wote wakamsujudia Adam alayhi salam. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tufanye ihsan katika kila kitu. Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli fa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha. Hata katika mnyama ambaye umeruhusiwa kumla, mbuzi, ng'ombe, ngamia, ukimchinja waambiwa mchinje kwa ihsani. Vipi kwa ihsani? Kisu chako kipashe makali, usimtese mnyama. Vipi kwa ihsani? Usimuonyeshe mnyama mwenzake akichinjwa, mfiche. Ule kichinja kama una mbuzi wawili watatu, huyu unayemchinja wale wengine wasione, ni adhabu wamtesa yule mnyama. Kwa hivyo ndio Mtume akatuambia ihsani katika kila kitu. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Tukazungumza ihsani kwa Waislamu na yote. Almuhim, kila kilichokukuzingira wewe mwanadamu watakaniwa uwe na ihsani nacho, mpaka ardhi unaotembea utembee na tawadhu, uhifadhi usafi wake, ndio utakuwa umefanya wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Tukataja wa mwisho tuliomaliza naye khutba iliyopita ni mwadilifu. Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda watu waadilifu. Mola tuambia katika Qur'ani, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mola atangaza mapenzi yake kwa wale ambao ni waadilifu. Na tukasema uadilifu, wewe ujifanyie uadilifu nafsi yako, usimshirikishe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufanye uadilifu nafsi yako, utekeleze ibada alizokuumba Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yake. Na tukasema uadilifu, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipojua kuwa mwanadamu huenda akawacha uadilifu kwa sababu ya kumpenda mtu, na huenda akawacha uadilifu kwa sababu ya kumchukia mtu, akateremsha aya mbili akasema kwa maadui zako ukaambiwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin, yani wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Mtu huelewani naye, umekosana naye, isiwe sababu kuwa huelewani naye akidhulumiwa wewe unyamaze dhulma kama ile, ama ukiulizwa ushahidi utoe ushahidi wa urongo kwa sababu wewe naye hamuelewani. Na upande wa unaowapenda ikiwa wao ndio wamekosea, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhada lillah. Mola akatuamrisha tusimame na uadilifu na tushuhudie kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni baba yako, hata kama ni mamako, hata kama ni mwanao, hata kama ni familia yako amedhulumu mtu, wewe toa ushahidi wa uadilifu. Tukimalizia uadilifu, tuingie zilobaki. Uadilifu, wewe ukiwa ni mzazi ama wewe ukiwa katika uadilifu uliotuwekea Uislamu, ukiwa wewe ni judge siku yoyote, wewe umewekwa kama hakimu kuhukumu kesi yoyote, ukiletewa kesi upande mmoja, katika uadilifu ni usihukumu mpaka usikize na upande wa pili. Wenyewe wasema akija mtu atokwa na damu akwambia jicho langu limetolewa, fulani amenipiga, usimtolee hukumu mpaka umuone mwingine, kwa sababu yule mwingine pengine anatolewa macho yote mawili. Yeye huyu amekuja yualia amenitoa jicho moja, pengine yule anomshtaki yeye ametolewa macho yote mawili. Kwa hivyo usione kitu kwa dhahira, amekuja mmoja fulani amefanya kadha, fulani kadha, moja kwa moja ukawa na emotions ukahukumu. Na hiyo itokea sana, hasatan ikitokea katika ndoa. Amekuja mwanamke ameshtaki, mimi mume wangu kadha, mume wangu kadha. Wewe kwa sababu ya hisia, mwanamke atalia, atakuwa na atifa, waona mwanamke amedhulumika huu, moja kwa moja bila kumsikiza mwanamume, bila kujua, bila kumuuliza maswali kuhakikisha yule mwanamke, moja kwa moja ushahukumu kwa mwanamke amedhulumika na mwanamume ni dhalim, na ukahukumu kesi kushapo. Ama wewe ni mzazi, babake mume, babake mke, upande mmoja amekuletea mashtaka ya mwenzake kama ni mume, ama amekuletea mashtaka ya mke. Wewe kwa kuwa ni mwanao amekuletea mashtaka, bila kumwita yule mume wake ama mke wake, pale pale ukahukumu kuwa mwanangu amedhulumiwa, mwanangu amefanywa kadha, amefanywa kadha. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, ni uwaite wote wawili, azungumze ushahidi, alafu utoe hukumu kulingana na haki ilipo, bila kuangalia mtoto wako ni ndugu yako, ni babako, ni adui yako, utoe haki vile ilivyo, ueleze. Baada hawa tuliowataja, tumebakia kumaliza almuttaqin. Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda wacha Mungu, Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda as-sabirin, Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda almutawakkilin, Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda alladhina yuqatiluna fi sabilillahi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Hawa watu wanne inshallah taala kwa wakati uliobakia tukiwaeleza kwa ufupi. Mola asema apenda wacha Mungu, attaqwa. Attaqwa ambapo kwamba tuambiwa na ulama, attaqwa wasiyatullahi lilawwalina wal akhirin. Taqwa ndio wasia wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waliotangulia kabla yetu na wasia wa Mungu kwa watakaokuja baadaye. Ndio Mungu asema katika Qur'ani katika suratu An-Nisa, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, Mola asema tumewapatia wasia wale ambao kwamba walipawa ani ahlul kitab, Mayahudi, Manaswara na wengine wote waliotangulia kabla yetu. Mola amewapatia wasia, utul kitaba min qablikum wa iyyakum, na nyinyi wasia ni mmoja, anittaqullah. Wasia wa Mungu lilawwalina wal akhirin, kuanzia Nabii Allah Adam mpaka atakayeumbwa wa mwisho, wasia wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Taqwa Allah ni mafhumu kubwa sana. Sayyidina Ali bin Abi Talib rahimahullah ta'ala radhiyallahu anhu wa karrama Allah wajha atuambia maana mafupi ya taqwa. Asema at-taqwa al-khawfu min al-jalil, uwe na taqwa wewe na uwe na kumwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-khawf min al-jalil, wamwogopa al-jalil ni katika majina ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhul jalali wal ikram. Al-khawf min al-jalil, umwogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, ufanyie kazi Qur'ani iliyokuteremkia wewe, ufanyie kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maneno ya Mtume kama vile Qur'ani ni wahi na maneno ya Mtume ni wahi. Mola mwenyewe asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mtume Muhammad hazungumzi tu hivi hivi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, maneno yake ni wahyi na maneno yake ni kufasiri Qur'ani. Fa innama yassarnahu bilisanika, Mola ameifanya Qur'ani imekuwa sahali na kufahamika kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia Qur'ani, viungo vya Mtume vilivyotajwa ni vingi, si lisan bali mpaka mavazi yake, thiyabaka fatahhir, yani fa innaka, yani Mungu subhanahu wa ta'ala amemsifu Mtume na akasifu mpaka viungo vyake katika Qur'ani. Inma fa innana yassarnahu bilisanika, Mungu akataja ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina yake usiseme, sifa zake usiseme, mpaka viungo vyake vikawa vatajwa katika Qur'ani na Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akasema alkhawfu min aljalili wal amalu bitanzil. Akimalizia mwisho akasema wal istidadu liyawmir rahim, kujiandaa na siku ya kuondoka duniani hapa. Kila mtu anajua kuna siku ataondoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taqwa ni wewe uwe maishani hapa wajiandaa, siku nitakaondoka nitaondoka vipi? Ndio katuambia Saidina Umar, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Alistidadu liyawmi rahil, wewe kuwa na maandalizi. Wewe ukiambiwa una safari kesho waenda mahali fulani, utajiandaa vipi? Wewe mwanadamu uko duniani, wajua wewe hapa ni abiru sabil. Mtume amekwambia kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi duniani kama mgeni. Basi kama si mgeni, ishi kama mpita njia. Mpita njia ajua kuna mahali uenda. Ikiwa wajua kuna mahali waenda, utazidisha mzigo, manyumba, magari, maploti, mizigo utapeleka wapi? Wewe ni abiru sabil, mpita njia. Wewe ukienda mahali umekwenda kwa malengo, yani umeshukia mahali ulikuwa waenda mahali safari, ukashukia katikati ya njia, utanunua mizigo mingi. Wajua mimi hapa si makazi yangu, makazi yangu ni huko unapokwenda. Kwa hivyo kama ni tazawud lil akhirah, watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa. Mola ametuambia tuchukue sehe, tujiandae na maandalizi, lakini maandalizi bora zaidi ni maandalizi ya kuchukua takwa ambayo kwamba itakufaa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mola awapenda almuttaqun ama almuttaqin, man yattaqi maharim Allah, mwenye kuepuka maharim ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu Mungu amekiharamisha ufanye. Wa yuaddi faraid Allah, maamrisho ya Mungu, faradhi za Mungu, yeye yuko mbele kutekeleza faradhi kama zile. Huyo ndo atakuwa amesifika na maana ya takwa, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuingie katika wacha Mungu mwenye kumwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kundi lingine tulokusudia kuendeleza leo ni as-sabirin. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha yuhibbu as-sabirin, Mola awapenda wale wenye kuvumilia, wenye subra. Ulama wa Kiarabu wasema as-sabr ta'amuhu murrun ka ismihi. Sabr, subiri. Ukisikia subiri, yani ile subra ni tungu kama jina lake lenyewe. Subra si rahisi, kama vile jina lake as-sabr, subiri, yani ni utungu kuvumilia. Na vile vile subra katika hali yako wewe si jambo rahisi mtu kuvumilia. Mtu amekuudhi, ujizuie. Umekuwa tempted na maasi, uzuie usifanye maasi kama yale. Wataka kuswali alfajiri kwa jamaa kila siku, uwe na bidii uswali alfajiri kwa jamaa kila siku. Yote yataka subra. Umepata maradhi, uvumilie. Zote hizi zaingia katika subra. Kwa hivyo subra si kitu sahali, ni kitu daraja ya juu, mpaka ikastahiki kupata mapenzi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu as-sabirin, bali malipo yake ni ghairi hisab. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo ya wenye kusubiri vitu viwili, malipo yake anayejua ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Mtume asema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zote ni za Mungu, ibada zote ni za Mungu, lakini hii ukiambiwa zaidi li, maana yake hii ina tashrifa zaidi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yake anayejua ni yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile subra, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hisabu bila limit, unlimited. Malipo yao kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni unlimited, na Mungu kwake hakuna kitu limited. Mungu hana kitu limited, kila kitu kwake ni unlimited. Utamwomba wewe, ataomba huyu, ataomba huyu, na wote watapawa wanaoyataka yote, na kwa Mungu hakupungua hata kidogo. Ulama watuambia subra, kuna asabru ala taa. Wewe watakusali jamaa kila siku, Wataka kuhudhuria darasa, wataka kusoma uradi, wataka kufunga Jumatatu na Alhamisi, wataka kufanya ibada kadha na kadha. Ile wewe kufanya ibada yataka subra ndani yake. Waweza kuona wenzako wafanyi, ni peke yako wafunga labda Jumatatu, wenzako wafungi. Nyumbani ni peke yako wainuka usiku qiyamul layl. Wacha leo, yataka subra wewe kuvumilia katika kudumu katika toa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzako yani walala wakati wa darasa, wenzako walala wakati wa qiyamul layl, wenzako wala lunch nzuri wakati wao umefunga. Bila shaka yataka subra uwe wewe utaendelea kufunga Jumatatu na Alhamisi, utafunga qiyamul bid, utaswali sunna. Yote hii yataka subra katika kufanya toa za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha subra katika maasi, wenzako walewa, wenzako wazini, wenzako wasema urongo, wenzako wala haramu, wala riba, watu wote wala. Wewe kuvumilia kutokula riba kama ile ni subra. Kumetokea muamala za kiriba, watu wewe huna kazi, una shida katika maisha yako, mpata kazi, ile kazi uliyopata wewe ni kazi ya haramu. Kuvumilia wewe kutokwenda katika kazi kama ile, kufanya kwa sababu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni subra. As-sabru 'anil ma'siyah. Na miongoni mwa subra hizi ndio yule aliyotajwa na Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, vijana ambao kwamba watakuwa katika kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, washabun, kijana ambaye ataitwa na mwanamke mwenye urembo, mwenye uzuri, mwenye kila kitu, kisha akamwambia inni akhafu Allah, mimi namwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii inni akhafu Allah, ima uondoke mwambie inni akhafu Allah uende zako, ima inni akhafu Allah umwambie twende kwa kadhi tufunge nikaha. Si lazima ukimbie wakati wote. Kuna wakati wengine naambia twende tukafunge nikaha. Si lazima inni akhafu Allah ukimbia. Inni akhafu Allah pia mchukue ukafunge naye nikaha ufanye halali, pia ni inni akhafu Allah. Kwa hivyo si kila wakati ukiwa wewe mwanamke amekufuata na wewe wahitaji na yeye astahiki, naenda kufanya kwa halali, badala ya kupata dhambi upate thawabu. Kila ukifanya upate thawabu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo as-sabru anil ma'siya ni katika daraja ya subra. Na ya mwisho as-sabru ala al-ibtila, Mola awapatia watu mitihani, kukosa riziki, mtihani wa maradhi, mtihani wa kufiliwa, mtihani tofauti tofauti. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin. Mola abashiria wenye kusubiri katika mitihani haya ambao watawaonja, kufa watu, kukosa mali na mengine aliyotaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akasema wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wakipatikana na mitihani yote iliyotangulia hapa, kauli yao ni moja, inna lillahi. Wewe ulikuwa na pesa ukakosa pesa, inna lillahi, zile pesa ni za Mungu, wewe asli nafsi yako ni wa Mungu. Kwa hivyo ukikosa mama, ukikosa baba, umekosa mali, umekosa kazi, inna lillahi, Mungu amechukua chake. Wa inna ilayhi raji'un, na wewe mwisho utarudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia yule uliotukuliwa alokufa amekwenda kwa Mungu, na Mungu ndio mrahimu zaidi kuliko wewe mamake ama mtoto wake. Wewe wasikitika mwanao amekufa, kwa wampenda wamsikitikia, Mungu wamsikitikia zaidi mwanao. Kwa hivyo ukisikia wa inna ilaihi raji'un, hakwenda kwa shetani, hakwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na utulivu madamu amekwenda kwa Mungu. Mungu ni mrahimu, Mungu ni mkarimu, Mungu ni raufun rahim. Kwa hivyo tuwe na subra ukipatikana na mtihani, hasatan na Mtume akitueleza wenye kupatwa na mitihani mafanikio wanaokuwa nayo. Mathalan, Mtume atuambia mtu ambaye ni mgonjwa amepata maia ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So Mola katika hadithi al-Qudsi amwambia mja wake, maridtu falam ta'udni, nimekuwa mgonjwa na kuja kunitembelea. Mja akamuuliza Mola, vipi nitakutembelea wewe na anta rabbul ibad, na wewe ndio Mola wa viumbe wote, vipi nitakutembelea wewe mimi? Akamwambia, maridha abdi fulan falam ta'udhu law udtahu lawajadtani inda, mja wangu fulani amekuwa mgonjwa hukumtembelea, leo ungemtembelea ungenipata mimi pale. Kumpata Mungu kwa mgonjwa ni vipi? Maanake utapata msamaha wa Mungu, maanake ukiomba dua pale utapata kabuli ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake utapata rehma za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake utapata kumwogopa Mungu, ujue wewe ni khuliqa al-insanu dhaifa, utawacha kibri, utakumbuka angalia maskini dhaifu alivyokuwa mwanadamu kama huu. Leo aingizwa chooni pengine asaidiwe, leo atambwa, leo avalishwa pampers, ambaye jana alikuwa atembea Na kibri, akitembea na mwendo kuonyesha hakuna kama yeye katika ardhi kama hii. Kwa hivyo ukimtembelea mgonjwa utapata mafunzo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takwa na rahma na mengineyo. Subra, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka uwe na subra katika malezi ya watoto wako. Una watoto wako umewazaa, wavumilie kama wewe ulivyovumiliwa na wazazi wako. Kusumbua mtoto ni jambo la kawaida, lakini wewe ukisema utamwapiza mtoto wako hujasaidia, umezidi kutatiza mambo. Dua ya mzazi kwa mtoto ni kabuli. Unapomwapiza mtoto wako kuwa nenda utokomee huko, Mola akufanya kadha, Mola akufanya kadha, kesho atazidi kukusumbua zaidi. Usitarajie atatengezeka. Kwa hivyo wewe ukimwapiza mtoto umezidi kumharibu mtoto, umechangia mtoto wako kuharibika. Kama una dua ya kumwombea mwanao au ya kusumbua au yafanya wewe, muombee Mola Subhanahu wa Ta'ala amrudishe kwako wewe, Mola amrudishe kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio dua utamwombea mtoto wako. Lakini ukasirike, umwapize mtoto wako, kisha kesho mtoto akija kupiga wewe mzazi kofi ulie, na wewe ndio ulomwapiza mtoto wako. Kwa hivyo uwe na subra katika kulea watoto. Watoto ni watoto, ndio maana akawa ni watoto, wewe lazima watakuwa na mitihani kadha na kadha. Uwe na subra kwa wazazi wako. Wewe ukiwa mchanga umeangaliwa, leo umekuwa wewe mzazi ndio kwa mtoto mchanga. Mzazi anataka kuangaliwa, kupelekwa chooni, kusaidiwa kulishwa, kufanywa kadha na kadha. Leo wewe huwezi kumwangalia, huna time, uko busy, umewekea mfanyakazi mzazi wako. Pengine mzazi wa kike umwekea mfanyakazi wa kiume, ama mzazi wa kiume umfanyikie mfanyakazi wa kike, na wewe mtoto wake uko hai, ati uko busy na maisha ya dunia, huna time ya kumwangalia mzazi wako. Yeye ulikuwa mdogo alikuangalia, hata kama hajakuangalia, pengine sema babangu mimi hakuniangalia, hata kama hajakuangalia bado ana haki ya wewe kumwangalia. Leo wangapi wacha kuangalia mfanyakazi, wamechukua babake na mamake ampeleka nyumba ya wazee. Yaani imekuwa nyumbani hakuna tena nafasi, asumbua watoto, akikohoa watoto waamka usiku, akifanya kazi watoto wakereka, mke hataki, amemchukua babake au mamake alomzaa yeye akampeleka nyumba ya wazee. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mzazi amekuzaa wewe nyumbani kwake, akakuangalia, akakusikitikia. Leo wewe huwezi kumvumilia utu uzima wake. Wewe wataraji na wewe ukiwa mzee mtoto wako atakupeleka wapi? Ni huko huko, kama tadinu tudanu, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Moja katika visa vilivyotokea, Barobaro alikuwa ameoa, kioa mke wake akawa aishi na mzazi wake katika nyumba yake. Tena amempeleka ghorofa ya juu, yeye aishi chini, lakini mzazi hushuka cheza na wajukuu wake. Yule mke akawa hana raha, ataka yule mzazi yani asikae na mwanaye. Kila mara amtolee excuse kadha na kadha, mimi babako siwezi kukaa naye, babako kadha, babako kadha. Mwisho yule mwanamume akatukua mzazi wake akaenda akamkodishia nyumba kando. Akatafuta excuse, akamwambia ba, huko ni karibu na kazini kwangu, itakuwa napita, itakuwa kadha kadha. Akatafuta udhuru zake ambazo kwamba hazina msingi, ili amtoe mume kwa ajili ya mke wake, amtoe babake kwa ajili ya mke wake, akampeleka babake nyumba nyingine. Akawa aenda wiki mara mwanzo, akaenda kila siku, kisha kila wiki mara moja, kisha atuma watoto wakamwangalia babu yao, haendi tena yeye, piteni babu yenu mkamsalimie, mpeni na salamu zangu. Ikaja siku mzazi katika sakaratul maut akata roho, aliyoko pale kumtembelea ni mjukuu. Mjukuu akimbia kumwita mzazi, mzazi akamwambia mwanae, nenda katoe sanda iko mahali fulani fulani fulani, umfinike, yani tumkafini kadha na kadha na kadha. Akamaliza mambo yake yote, akaja nyumbani. Akija nyumbani mzazi siku moja akapata mwanawe naye ana sanda ameweka nyumbani kwake. Akamuuliza hii nani? Akamwambia wewe kama vile babangu ulimpeleka kule, na mimi ikifika ukiwa mzee utakwenda pale na sanda hii nitakuletea, mtoto wangu atakuletea sanda kama hii. Kama tadinu tudan, wewe utakachomfanya babako, utakachomfanya mamako, awe mwovu atakapokuwa, na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Kwa hivyo nataka uwe na subra. Babako hana uwezo, babako amekuwa dhaifu, amekuwa mlemavu, amekuwa na kadha na kadha na maradhi, uwe na subra, ndio pepo yako hiyo. Mmoja katika masahaba mfuata Mtume katika jihadi akamwambia babako na mamako wako hai, akamwambia rudi, fafihima fajahi, kwa sababu ima ilikuwa ni watu wazima watakuangaliwa, wewe utoke uende safari, uende kadha na kadha, uende da'wa, mamako ni mgonjwa, da'wa yako ni mamako, mwangalie.
Uende kadha na kadha, mamako babako ndo jihadi yako, ndo dacwa yako kama kuhitajia wewe. Ikiwa hawana haja na wewe, ni wazima na afya yao, wamekuruhusu ni mengine. Lakini kitu tulokosa katika jamii yetu ni watu kuvumilia wazazi wao. Mke apewe heshima yake, mume apewe heshima yake, kila mmoja na mapenzi yake, lakini babako na mamako ni first priority. Mke utaupata mke mwingine, mume utapata mume mwingine, lakini mama hakuna mama mwingine atakuja kuzaa, wala hakuna baba mwingine atakuja kuzaa wewe. Wala usidharau mke wala usidharau mume, lakini kila mmoja atambue mahali pake ni wapi. Tukipita haraka haraka, Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuingie katika watu wenye subra. Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda almutawakkilin, wenye kuwa na tawakkul. Kuna tawakkul na kuna tawakul. Tawakkul ni wewe ufanye sababu kwanza kisha umtegemee Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tawakul ni wewe ukae ulale sema Allah karim, Mola yuko, Mola ataniletea. Ufanye kazi, umelala nyumbani, serikali haitoi kazi, kaunti haitoi kazi, wewe huwezi, yani wewe mkono wako mzima, miguu mazima, afya yako mzima, huwezi kwenda kufanya kibarua kupata kazi, ukae uombe. Kwa hivyo haya yote ni katika tawakul, si tawakul. Tawakul ambapo kwamba ndio nzuri, na sayyidul mutawakkilina ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio bwana wenye kutawakal. Ukichukua funzo katika mambo yake yote, kama ni safari ya hijra, alipanga safari ya hijra kama kwamba hana Mola anayemwangalia yeye. Akapanga mwenye kufuta nyayo, alikuwa Mola aweza kumtuma Jibril akafuta nyayo zote. Akapanga kipando cha kuenda nacho Madina, ilikuwa Mola aweza kumbeba na Buraqi kama vile alipoka Mi'raj akapelekwa mpaka Madina, lakini akapanga kwa mipango ya kibinadamu, kisha akawa na tawakkul na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipofika Makureishi katika pango, Saidina Abubakar amwambia, lau mmoja wao ataangalia nyayo zake atatuona. Mtume akamwambia, ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma, akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa baada ashafanya bidii yake, ashafanya sababu zake, kisha anatawakkul mambo yake yote, hategemei sababu, amtegemea musabbibul asbab, amtegemea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio sunna ya mitume wote. Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Nabii Musa asema kuwa yeye ana Mola wake, ashafanya sababu, aliambiwa na Mola piga fimbo kwenye bahari, fimbo saidia bahari, lakini sababu amefanya kitu. Yani wewe katika maisha yako you have to do something. Huwezi kusema utalala tu usubiri upawe, bila shaka Mola atakupa. Alafu tawakkul, mtu anasema mimi nina tawakkul sifanyi kazi. Tawakkul si ibada ya mwili, tawakkul ni ibada ya moyo. Kwa hivyo tawakkul ya hakika ni uwe na tawakkul katika moyo na mikono yako na miguu yako itaharaki ifanye kazi, ndio tawakkul ya hakika. Kwa hivyo tawakkul ni wewe ufanye. Nabii Musa alayhi salam, ama tutaja katika masahaba swala ala rasulillah. Almuhim, tawakkul Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuhimiza nayo ni wewe ufanye utakachokifanya, lakini uwe moyo wako wamtegemea Mungu zaidi kuliko sababu zako. Ndio maana inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Baada ashafanya sababu zake, ashatafuta kazi, amerauka, amekwenda kibaruani, akakosa, akapata hasara. Sasa usibabaike ukikosa, kwa sababu wewe asli tangu mwanzo wamtegemea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika kaidi ya tawakkul kama hii, watu wenye kumtegemea Mungu. Baada ya tayari ushafanya, una mtihani wa form 4, una mtihani wa class 8, Mungu yuko, Mungu yuko. Kwanza wewe fanya, rauka uende skuli mapema, usome nyumbani, ukija urevise, kisha baadaye umtegemee na Mungu, usitegemee bidii yako. Baada ushafanya yote umtegemee Mungu, kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweza ukafanya sababu zote na natija usipate, na waweza usifanye sababu hata moja, Mola akakupatia, lakini si sunna yake, si ada yake. Ada yake walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ukifanya utapawa, lakini ukikosa usiwe na babaiko. Maulana Al-Haddad atuambia la yakthur hammuk ma qaddar yakun, usiwe na hamu nyingi, itakuwa vipi, itakuwa vipi. Wewe umefanya sababu zako, Mola akajalia umekosa ulichokikosa katika riziki, usiwe na hamu nyingi. Alladhi lighayrak lan yasul ilayk, kile ambacho kama Mola amemjalia ni riziki ya mtu mwingine, hata ukafanya nini haiji kwako.
Walladhi lak hasilun ladayk, na kile ambacho Mola shajalia ni chako wewe kitakupata pale ulipo. Na ndio ulama wengine wasema kama vile mtu akikimbia mauti, mauti atamfuata, na ikiwa kuna tembe ya mtele umeandikiwa utakula wewe fulani, ukakimbia, riziki ile itakufuata pale ulipo, utaila riziki kama ile. Leo waweza kwenda mahali harusini ukapawa apple, ukapawa tunda, ukabeba ukampelekea mtoto wako, tayari yule mtoto ashaandikiwa riziki yake, hakwenda kula harusini, lakini ameandikiwa ile riziki atakula yeye. Pengine ukampa na mtoto wako akalala, pengine hakula, siku ya pili akaja mtu akabisha ile apple, ukampa yule aliyokuja maskini. Riziki tayari ishaandikwa, kila riziki atakayekula wewe waweza kupokea, lakini usile, ukawa wewe kumbe wewe ni transporter tu, wewe ni transport means wapeleka kupelekea mwingine ale. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda waja wake almutawakkilin, wale ambao kwamba wanafanya, wanajitahidi, alafu wamtegemea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe kama wale ambao kwamba wafanya bidii yao yote kisha kwambia, ukiambia muombe Mungu basi mimi ninafanya yote haya. Yani wewe waona bidii yako na himma yako uliotia, umeona huna haja na dua ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba omba dua, imekuwa dua waombe wale ambao kwamba hawafanyi kabisa. La, huyu ni sawa dua aombewa yule ambaye kwamba ashafanya, amefanya bidii ya Mungu, walladhina jahadu fina, kisha Mola atampatia lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Mola yuko pamoja na wale wenye kutenda wema, wafanya sababu kisha wamtegemea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia wa mwisho, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura As-Saff, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Mola Subhanahu wa Ta'ala awapenda katika waja wake wale ambao kwamba wanapigana katika vita saffan, katika safu moja, kama kwamba ni bricks zimeshikana, ama kwamba ni nyumba zimeshikanishwa katika fence, ukuta umeshikanishwa, ukiwa hakuna mahali kuna loophole, hakuna kitu za kuingia kupenya ndani. Kwa hivyo tukiwa Waislamu tutasimama katika mambo yetu yote, si lazima katika jihadi kupigana panga na bunduki. Katika mambo yote yanayokuja yanayopingana na Uislamu, kumekuja muamala wa haramu, kumekuja mavazi ya haramu, kumekuja tamaduni za kiharamu. Sisi kama Waislamu tukishikana, yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus, jambo hili hatulitaki kwa watoto wetu, jambo hili hatulitaki kwa wanawake wetu, bila shaka tutaweza kufaulu na Mungu atatupenda. Lakini ikiwa imekuja fitna, hawa wakubali, hawa wakataa, hawa Waislamu kwa Waislamu, hawa watukana hawa, hawa watukana hawa, na juzi imetokea mengine bila ya kutaja mifano. Almuhimu atakana yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Mambo yao yote, mkitaka kufanya dacwa fi sabilihi saffan, mkitaka kufanya kheri katika mji fi sabilihi saffan, jambo lolote unalolifanya wewe walifanya umeshikana na wenzako. Mungu atuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sisi mtume wetu ni mmoja sallallahu alaihi wasallam, kibla chetu ni kimoja, Qur'ani yetu ni moja, swala yetu ni ya dhuhuri raka 4, alasiri 4, magharibi 3, isha 4, alfajiri 2. Mambo yote haya hayawezi kutukusanya sisi tukawa ni kitu kimoja. Na siku ya kiyama itakayobaki ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaburini utaulizwa man rabbuka wa man nabiyuka, utaulizwa wewe ni dhehebu fulani, wewe ni fulani, wewe ni kabila fulani, wewe ni chama fulani. Utaulizwa man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Hayo ndio utakaulizwa. Kwa hivyo haya maswali yanayotufanyia sisi sote ni kibla kimoja, mtume mmoja, Qur'ani moja, itutoshe kuweza kuungana, kushikamana katika mambo yetu makubwa makubwa. Yale mengine tumetofautiana, kila mmoja mpe udhuru mwenzake. Hatuwezi kuwa sote ni wamoja katika kila jambo, lakini zile main things sisi ni vitu pamoja. Tuna common grounds nyingi ambazo kwamba tushirikiana. Mimi ninayepinga jambo hili na ule asiyopinga, sote tutakubaliana kwa mihadarati haifai, bali hata sio kwa Muislamu. Tuna common grounds naye tuweza kushirikiana kupeleka jamii mbele. Ndio sunna inaitwa sunnatul qawasim almushtaraka, common grounds. Mimi Muislamu na Muislamu mwenzangu tutatofautiana katika bismillahir rahmanir rahim, lakini mimi nakubaliana na yeye zina ni haramu, ulevi ni haramu, kadha ni kadha ni kadha. Kwa nini tushikane tukasaidia jamii katika mambo haya? Asikuwa Muislamu ajua madhara ya madawa ya kulevya, ajua ubaya wa uwizi, ajua umuhimu wa usafi katika mtaa. Kwa nini tusishikane, Muislamu si Muislamu si kadha? Hizi common ground tukazitatua kwa pamoja.
Kwa sisi ni watu kimoja. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuingie katika makundi hawa watu tuliowataja. Nikimaliza mazungumzo yangu, moja katika ulama asema, maana tumetaja watu wanaopendwa na Mungu. Moja katika ulama asema, baadhi wasema ni hadithi, lakini wengi wasema ni hadithi dhaifu. Tuseme ni maneno katika ulama, wasema inna Allaha yuhibbu thalatha, Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda watu watatu. Wa hubbihi li thalathatin ashad, na kisha kuna watatu awapenda zaidi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda watatu. Mola apenda tajiri ambaye ni mkarimu, Mola umpenda. Wewe ukiwa tajiri kisha ni mkarimu, Mola akupenda. Lakini wa hubbihi, ampenda zaidi, apenda nani? Maskini ambaye ni mkarimu. Wewe ukiwa tajiri mkarimu, Mungu akupenda. Lakini mtu maskini kisha ni mkarimu, Mola ampenda zaidi huyo. Kisha wa pili, inna Allah yuhibbu al-faqir al-mutawadhi, Mola humpenda maskini ambaye anatawadhu, anyenyekea. Mungu humpenda, lakini ndio kawaida ya maskini kunyenyekea. Lakini tajiri anayetawadhu, Mola ampenda zaidi. Mungu ampenda maskini mwenye tawadhu, lakini tajiri mwenye tawadhu Mola humpenda zaidi. Kwa hivyo watu wawili, Mungu hupenda tajiri mkarimu, lakini akampenda maskini mkarimu zaidi, na akapenda maskini mwenye tawadhu, lakini akampenda tajiri mwenye tawadhu zaidi, kwa sababu utajiri wa kufanya wewe uhurike, ukufanya wewe ni una mali, una cheo, una kadha, ukawa una kibri, lakini bado umekuwa tajiri, bado una tawadhu, waishi na watu, wakaa na watu, hudharau watu. Mungu akupenda zaidi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ampenda watatu, mtu mzima, asheikh. Sheikh wa Kiarabu ni mtu mzima. Kwa mara nyingine hata ukiitwa sheikh usione umepewa heshima kubwa. Sheikh maanake katika Kiarabu mtu mzima. Wa abuna sheikhun kabir. Sheikh wa Kiarabu maanake mtu mzima. Na sheikh katika istilahi wameelewana kuwa ni mwanachuoni, ni kadha na kadha. Kwa hivyo Mola ampenda mtu mzima ambaye afanya ibada, Mola ampenda. Lakini kijana ambaye afanya ibada Mola umpenda zaidi, kwa sababu kijana kawaida yake ujana atakuwa anafikiria anasa, afikiria hivi, lakini Mungu humpenda zaidi. Na kinyume chake Mungu huchukia watu watatu. Mola humchukia fakiri ambaye ni bakhili, fakiri ambaye ni bakhili. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala humchukia zaidi tajiri ambaye ni bakhili. Mola Subhanahu wa Ta'ala humchukia kijana anayefanya maasi, lakini humchukia zaidi mtu mzima bado afanya maasi. Wewe mtu mzima, yani ushaona mvi, bado tu endelea kumwasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya yote tuangalie sisi na hawa watu wa Mungu anaowapenda tuliowataja kuanzia khutba iliyopita, adhillatin ala almu'minina, tuliowataja a'izzatin ala alkafirina, at-tawwabina, almutatahhirina, almuqsitina, almuhsinina, as-sabirina, almutawakkilina, mpaka wa mwisho almuttaquna, na wa mwisho ambao kwamba wanapigana katika njia ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si vita vya panga peke yake, bali vita za kifikra. Zimekuja fikra za kipotofu, Waislamu washikamana, wapinga fikra kama hizo. Hawa ndio wanaopendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola atuingize katika daira anaowapenda. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika yuhibbuhum wa yuhibbuna, tuingie katika wanaopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tupate kumpenda yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni juma ya kheri, juma ya baraka. Wale ambao kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia mitihani, Mola Subhanahu wa Ta'ala aondolee mitihani yote. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.